Na kuomba msikilizaji wangu siku ya leo nitumie dhana moja maarufu ya kuweka rekodi. Katika makala haya ikiwa ni lugha ya picha inayojikita katika kadhia ile ile ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Katika vyombo vya habari utasikia mwanariadha fulani ameweka rekodi ya kukimbia kwa kasi umbali wa mita kadhaa kwa muda kadhaa, huku ikitajwa rekodi ya awali na aliyeiweka. Katika dhana hii na kuomba msikilizaji wangu nijaribu kukupa picha ya redio mbalimbali duniani zinavyofanya kazi wakati wa kuweka rekodi, ambapo rekodi wakati mwingine inaitwa santuli ama senturi.
You have made us feel so strong. Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Na kuomba msikilizaji wangu nikupe picha ya redio tatu ambazo Mwanakwetu amewahi kufanyia kazi. Mosi ni Radio Country FM ya Iringa mjini. Hapo wakati huo walikuwa na studio ambapo mtangazaji anatangaza katika chumba kimoja huku yeye pia akicheza rekodi za kipindi chake. Hapa kazi zote mbili zinafanywa katika chumba kimoja na mtu mmoja. Kwa hiyo ukiingia studioni unakutana na mtangazaji ambaye pia ndiye mchezaji wa senturi. Hawa jamaa walikuwa na watangazaji maarufu sana wakati huo kama vile Maija Zayumba, Rose Majani na Temi Mahondo.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani.
Pili ni TBC, TBC Taifa. Hawa ndio wale waliokuwa na Radio Tanzania Dar es Salaam. Hawa ni wakongwe wa kuchanja mbuga za Tanganyika. Hawa jamaa wana studio kadhaa zinazorusha matangazo. Wanayo ile ya TBC Taifa, TBC FM, Studio 1, wanayo na studio ya Mkombozi na studio nyingine inaitwa Mshikamano. Pia wanayo studio ile ya Mikocheni. Na kila kwenye kanda zao mikoani wanazo studio zenye majina kadhaa ya kizalendo. Hawa jamaa wale wazee wa zamani wa RTD walijua kweli kweli kuyachagua majina. Hapa Mwanakwetu anatoa heko kwa wazee wa RTD ambao wengi wao ni marehemu siku ya leo. Kwa namna wanavyofanya kazi, huwa wanaingia studio mathalan pale TBC Taifa. Ukifungua mlango unakutana na vyumba viwili. Ikiwa unachokutana nacho cha kwanza, anakuwepo injinia au fundi mitambo. Hapa unakutana na mainjinia kama vile Oman Salum, Joseph Masanja, Moshi Silanda na zamani walikuwepo kama wazee wa kazi kama kina Crispin Lugongo. Hapo hapo chumba cha kwanza kuna kioo kigumu sana. Kwa mbali utaona mtu. Chumba cha pili hapo anakuwepo mtangazaji au mtayarishaji wa vipindi. Hapa mtangazaji ama mtayarishaji wa vipindi kwa chumba cha pili, yeye anatangaza tu, na huyu injinia au fundi mitambo chumba cha kwanza, yeye kazi kubwa ni kusimamia mashine na mitambo hapo studioni na mawasiliano kati yake na minara kama matangazo yapo hewani. Na pia kazi nyingine ni kucheza senturi mbalimbali kama zinavyoelekezwa na mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi aliye chumba cha pili.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Miongoni mwa tuliokuandalia ni pamoja na shinikizo linalokabiliwa taifa la Kiarabu juu ya mzozo wa Gaza.
Tatu ni DW Kiswahili pale Bonn, Ujerumani. Hawa jamaa mambo yao yako vizuri, wamejipanga kweli kweli.
Nitakujulisha pia juu ya wagombea wanaowania uteuzi wa vyama nchini Marekani kuelekea uchaguzi wa Novemba.
Hawa jamaa wana studio bora sana na za kisasa mno. Wana studio nyingi za idhaa zote.
Na huko Kampala, ripoti zinasema
Kuna studio za kurekodia vipindi na ile moja ya kurusha taarifa za habari hewani. Hizi studio za kurekodia vipindi zenyewe unaingia ukiwasha mitambo ya kompyuta unarekodi wewe mwenyewe. Hapa kazi unaifanya wewe mwenyewe tu, kama ni mtayarishaji ama mtangazaji. Hii studio kubwa ya kurusha matangazo hewani yenyewe, unapoingia unakaribishwa na chumba kikubwa sana, chumba kingine kidogo sana. Chumba kikubwa anakuwepo injinia mmoja tu, na mara zote injinia hapa huwa anakuwa ni wazungu. DW Kiswahili wanaye injinia mmoja mrembo sana, dada mmoja wa Kijerumani anaitwa Nina Markgraf. Mrembo sana huyo, mrembo mno, na kwa masikio msikilizaji wangu, lakini usimwambie mtu. Mwanakwetu hajawahi kumuona mdada mzungu mrembo kama huyu maishani mwake mpaka sasa, hajawahi kumuona zaidi ya Nina Markgraf. Injinia Nina Markgraf alikuwa anajua Kiswahili kidogo, lakini walikuwepo wengi mainjinia ambao hawajui Kiswahili kabisa, lakini waliweza kufanya kazi vizuri na DW Kiswahili. Chumba cha pili kilikuwa na kioo kikubwa, na unamuona mtangazaji kama yuko Sudi Mnette, kama yuko Amina Abubakar kule unamuona, huku akishirikiana vizuri na injinia wake huyu kama ni Nina Markgraf ama injinia mwingine, huku akicheza vizuri senturi zote bila hata ya kukosea. Mwanakwetu anatambua kuwa Waswahili wanapenda sana nongwa. Waswahili mabingwa wa nongwa. Watasema, oh, ukimwona mtu anasifia mvua ujue imemnyea. Mbona Mwanakwetu anamsifia sana Nina Markgraf? Jamani, huyu dada ni mrembo sana. Wapigieni simu ndugu zenu wa Kitanzania, asasa kaka zenu, maana akina dada wataanza kuleta habari za wivu. Waliopo huko huko watawapa majibu hayo juu ya Nina Markgraf.
Na washirika wake. Ripoti ya mwandishi wa DW huko Mashariki ya Kati, Catherine Shaya, inahoji, je, mataifa hayo ya Kiarabu yanaweza kuchukua hatua zipi? Inasoma studioni na Bakari Ubena.
Mapema miaka ya 70 mataifa ya Kiarabu yanayozalisha mafuta kwa wingi.
Mara nyingi katika redio vipindi na taarifa zinapokwenda hewani huwa kunakuwa na makosa yanayofanyika studioni, au pengine rekodi iliyopangwa inaweza kugoma kucheza. Mtangazaji anaweza kusema tunaanza na taarifa huko Kongo, kinachochezwa kikawa cha Kuba, yani huko Cuba. Hapo pale redioni mnatambua mmekosea, na wasikilizaji wenu katika maeneo mbalimbali ambapo redio yenu inasikika wanatambua kuwa mmekosea. Hamna budi kuomba radhi. Samahani msikilizaji wangu, tulikuwa tunataka kwenda huko Kongo, lakini taarifa hiyo haiko tayari, na sasa twende Kuba. Hii ni kazi ya watu. Wewe umekosea, unatambua hilo na jamii inatambua umekosea, lazima kuomba msamaha hapo hapo, hakuna kungoja. Umekosea, unaomba msamaha. Muda mwingine unaweza kuweka rekodi ikacheza alafu ikawa haina kitu. Hapo mwendo ni ule ule, unaomba msamaha. Samahani msikilizaji wangu, rekodi tuliyocheza haijasikika vizuri ama haina sauti, tutaicheza hivi punde, samahani. Hapo hapo unatoa ile rekodi tupu, unaweka rekodi yenye kitu, maana rekodi tupu itazunguka tu, lakini haina kitu. Msikilizaji wangu, nadhani tupo pamoja tangu kule Iringa kwa kina Temi Maondo, TBC Dar es Salaam kwa kina Engineer Omar Salum na DW Kiswahili Bonn Ujerumani kwa mrembo yule Engineer Nina Markgraf.
Nasema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio nishakuzimia. Nasema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio nishakuzimia. Uzuri wako umenifanya niwe nawe girl, niwe nawe kabisa, tabia ndiyo imenivuta niwe karibu, moyoni niwe na furaha baby, na furaha baby. Hakuna atanitenganisha, nitenganisha, niwe nawe mbali ma, ni Mungu pekee anaweza, anapenda sote tuwe na furaha baby, na furaha baby. Without you, without you, nothing I can be. Without you, without you, don't see my me. Without you,
Hoja ya msingi sio kuweka rekodi tu, bali weka rekodi yenye kitu. Hizo redio tatu ni Country FM, TBC Taifa Dar es Salaam, DW Kiswahili Bonn, zote zinatangaza kwa Kiswahili. Na redio mbili zinatumia mainjinia, lakini redio moja mtangazaji anafanya kazi zote. Ile Country FM ya pale Iringa mjini kwa kina Temi Maondo pale. Awali DW Kiswahili mara nyingi mainjinia wao huwa ni Wajerumani. Kama nilivyokuambia awali, wanacheza rekodi katika idhaa ya Kiswahili bila ya kufahamu wengine Kiswahili, na hawawezi kukosea hata mara moja, maana mifumo yao ipo vizuri na mtu yeyote akielekezwa anaweza kuifanya kazi hiyo vizuri, hata katika studio ya Kichina, Kiausa, Kiingereza na hata lugha zingine hapo hapo DW. Msikilizaji wangu, Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Mwanakwetu bado yupo katika kadhia ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Unaweza kumchukua mtu ambaye amezoea kufanya kazi katika eneo lenye mifumo bora. Hawezi kufanya vizuri katika eneo ambalo halina mifumo mizuri. Eneo ambalo halina mifumo mizuri linahitaji ufuatiliaji wa kina. Mifumo mara nyingi inahitaji mambo yaende kama yalivyo, kama yalivyopangwa. Lakini Tanzania yetu bado haiko hivyo, inahitaji ufuatiliaji wa kila hatua. Na ndiyo maana kina Carl Peters walifuatilia mambo yao mguu kwa mguu na walifanikiwa. Unamchukua mjuzi akiwa na dhana ya kuja kuweka rekodi, na mwenyewe anajua mimi naweka rekodi. Jiulize, hiyo rekodi iliyowekwa ina nini? Sio rekodi tupu. Unaposikia kutoka kwa wasikilizaji kuwa rekodi hiyo uliyoweka ni tupu, jitahidi kutafuta rekodi iliyo na kitu alafu ichezwe. Na kuomba msikilizaji wangu utazame mfano huu, na hili ni la Profesa Lugano Kusiluka mwenyewe. Na msikilizaji wangu utaamua mwenyewe kama rekodi hii tupu au rekodi hii ina kitu. Kuna wakati Chuo Kikuu cha Dodoma kilitangaza nafasi za masomo katika kozi mojawapo ya nishati, kozi ya sayansi. Kwa bahati mbaya, mwombaji alijitokeza alikuwa mmoja tu kutoka taifa moja jirani. Akafika na kuanza masomo hayo. Masomo yalipoanza ikabainika ni hasara kuendesha kozi hiyo ikiwa na mwanafunzi mmoja. Huyu kijana akaombwa wamhamishie chuo kingine. Kijana akagoma akijibu kuwa hapo alipo ndipo mfadhili anapopafahamu, huko yeye haendi. Mazungumzo ya kumshawishi mwanachuo huyo ahamishiwe chuo kingine yaliendelea, akagoma, lakini akawajulisha wanaomlipia ada na wao wakagoma. Mjadala huo unajadiliwa na mwanachuo mgeni. Mjadala huu unatoa picha mbaya kwa taifa letu mbele ya wageni. Tunaonekana wababaishaji. Basi likipokea nauli ya abiria hata mmoja lazima liendelee na safari. Kijana huyu anaendelea na masomo. Kama nyinyi wenyewe mmefanya udahili, iwe TCU au iwe UDOM, mnaona mwombaji ni mmoja, mnawashawishi watoto wa Kitanzania hata 10 wasomi bure, 8 kutoka bara, 2 kutoka Zanzibar. Mchezo unakwisha, na yale madhaifu yetu ya kuwa na mwanachuo mmoja yanafichwa. Sio kumwambia mgeni kwamba yuko peke yake tumhamishe, hilo ni kosa. Profesa Lugano Kusiluka kama makamu mkuu wa chuo, yeye ni balozi wetu chuoni hapo kwa wanachuo na waadhiri kutoka mataifa mengine. Usipokuwa balozi mzuri, basi wewe ni santuli inayocheza studioni lakini haina kitu.
This one goes out to all my women, you know, my strong women. So amazing how this world was.
Tuje kwa Dr. Stergomena Lawrence Tax. Juni 7, 2022, kiongozi huyu alifungua semina huko Dar es Salaam, ajenda ya wanawake, amani na usalama, Women Peace and Security Agenda.
Kama Dr. Tax hakumbuki, atazame shajara yake vizuri. Nadhani wakati huo Dr. Tax alikuwa ndiye waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Akiwa ukumbini alinukuliwa akiyasema maneno haya: majukumu ya wanawake wakati wa migogoro na katika kuleta amani yanatofautiana. Hilo pia ni suala gumu. Hivyo basi Tanzania inahitaji ushirikishwaji wa wanawake katika masuala ya amani na usalama. Haya yanasemwa na huyu msomi ambaye sasa ndiye mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma. Malalamiko ya wanachuo katika taasisi hiyo mengi ni ya wanawake. Huu ni mgogoro wa kina mama wanateseka. Je, Dr. Tax umeshawahi kuchukua hatua zozote? Hata kuzungumza nao tu. Kumbuka hayo maneno yako juu. Inasema kwamba hivyo basi Tanzania inahitaji ushirikishaji wa wanawake katika masuala ya amani na usalama. Wape amani hawa akina mama wanaosoma hapo chuoni, hata kwa kuongea nao, kuongea na waadhiri na kuwakanya, kuambia kwamba jambo hili mimi silitaki, na kama wanachuo una makosa unawakanya kama mzazi.
Mheshimiwa Spika, kwa vile na mimi ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako tukufu tangu niteuliwe tena kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, lakini nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini, kuendelea kumsaidia katika nafasi hii. Niahidi kwamba nitaendelea kufanya kazi zangu kwa uwezo wangu wote, kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa kujituma. Baada ya shukrani hizo,
Mwanakwetu anasema kuwa kama Dr. Tax alishaongea na wanachuo wenye malalamiko hayo bila kujali jinsi zao, hapo atakuwa amefanya jambo zuri na hongera sana.
naomba sasa nijibu swali la Mheshimiwa Spika Hamisi Lugano kama ifuatavyo.
Lakini kama hajafanya hivyo, yeye pia ni sawa na santuri tupu inayocheza studioni.
Picture if you would what life would. Ain't much good without a woman. She can nag and be a constant pain. Oh, that woman.
Mwanakwetu anaomba kwa leo aishie hapo, akisisitiza kuwa Profesa Lugano Kusiluka aondolewe kwa manufaa ya umma na yeye Dr. Stergomena Tax afungashe virago vyake UDOM na kwa hisani tu abakiziwe hayo majukumu yake ya kisiasa hadi 2025. Mwanakwetu upo? Hizi ni habari tu za santuri tupu inayochezwa studioni. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.